Hello viewers, love you. Tunamshukuru Mungu, leo ni tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kuvuka mwaka. Niko na binti yangu Shekaina, binti yangu wa kweli, huyu anaitwa Shekaina Glory, ile utukufu wa wazi wa Mungu. Sasa wewe, habari za mwaka mpya?
Abe. Njema, shikamoo.
Ngoja nikuulize swali.
Ndio.
Umetongozwa na mwanaume?
Ndio.
Tongozwa na wangapi? Hivi kitokea kwa mfano mwanaume anakuambia anakupenda, unamjibuje?
Mi sijui.
Sasa waliokuja uliwajibuje?
Nilikuwa nakimbia.
Haya. Sasa mimi nataka nikwambie. Sikiliza wewe unayenitazama. Namfundisha mwanangu kwa sababu ni binti. Namwandaa kwa ajili ya tai walioko huko nje, huko mwewe. Huko nje kuna mwewe huko. Kwa kama na wewe ni binti, karibu nikufundishe. Huko kuna mwewe. Niko namwandaa mwanangu, lakini nataka nitumie hii nafasi kukuandaa na wewe, kwa sababu huko nje wako mwewe. Mwanangu amesema hajui, na wakimparamia mbio. Sasa nataka nifundishe,
Asante.
na mimi siwezi nikazuia kwamba eti vijana wasije, sababu mwenyewe nataka ng'ombe. Si unajua mambo ya ng'ombe, kwa siwezi nikazuia. Nataka nikwambie jambo. Mwanaume akiwa anakuja kwako, kinachoweza kikamuongoza kwako kuna vitu kama vitatu. Cha kwanza ni tamaa, hiki ndio kinawaongoza vijana wengi. Cha pili ni kwa sababu wewe ni binti, tunasema ile sifa tu, yani kijana akiona binti ngoja nitongoze, ni kama kujaribishia. Cha tatu ni yule aliye na nia ya kukuoa. Kwa kati ya makundi haya matatu wote wanakuja na wote wanakuja na staili moja. Sasa utamjuaje? Mwanaume yoyote aliye na nia ya kukuoa anakuwa huru kujibu kila swali. Kwa mfano, mwanaume anakuja kusema nakupenda, unamuuliza nini? Ah, ninakupenda, nataka nije nikuoe. Lini? Nataka nije nikuoe mwaka 2050. Oh, hapa katikati tuwe tunafanya nini? Yaani kwenye courtship tu urafiki ni miaka 10. Hana maono ya kukuoa leo wala kesho. Amekuja kukutongoza wewe leo. Anataka nini? Ah, mimi nataka tu tuwe marafiki. Tukiwa marafiki, wewe ni mwanaume, mimi ni mwanamke. Hapa katikati tulikuwa tunafanya nini? Akishindwa kulijibu hilo swali, ujue ndo wale. Kuna mwanaume anaweza akasema ninakupenda, lakini nakupenda yake ni kwamba tu ameficha lile neno, nataka tuwe tunazini na wewe. Yaani ndo neno lake hilo, ndo ambalo angelisema. Sasa ameona akisema hivyo labda utakimbia. Kwa hiyo anaficha neno nataka tuwe tunazini, kwa anakuja kutumia neno ninakupenda. Kwa lazima kwanza ujue nini. Mwanaume yoyote anayetaka kukuoa kwanza anakuogopa. Hiyo ndo dalili ya kwanza, anakuogopa. Alafu mwanaume yoyote anayetaka kukuoa aweza akakuzoea. Unasikia? Kwa mwanaume yoyote akisema ninakupenda, swali la kwanza awe na uwezo wa kueleza anakupenda kiaje.
Kwa sababu mtu anasema nakupenda nakimbia. Muulize, nakupenda kwamba nataka nikuoe. Okay, nioe lini? Nataka nikuoe. Kwa sababu vijana leo wanatongoza tongoza, tunakuta hata maono ya kuoa. Sasa tunataka niye kuoe mwaka 2030. Oho, njoo mwaka 2029. Kija hapo ndo utaanza kuongea. Hili ni jambo la kwanza. Lakini pia hata kama mwanaume amekutongoza ukajikuta unampenda, amekutongoza huyu hapa, wewe mwenyewe umempenda, unajua kabisa huyu anaweza kanioa. Jambo la kwanza, lazima ujue ana maono gani, visionary. Lazima tujue huyu aliyenitongoza ana maono gani, ana picha gani ya maisha, kwa sababu kila mwanaume utakayeolewa naye kuna kitu naenda kumsaidia. Kwa maono yake ndio atakupa picha. Je, hicho ambacho kiko kwake naweza kumsaidia? Kwa nikwambie mwanangu, kinachotengeneza usamani wako kwa mwanaume ni kile unachomsaidia. Umbo lako na vitu vyako wataalamu wanasema vinaisha ndani ya siku 90. Unaanza kuonekana we ni wa kawaida. Kama ulipeleka mapenzi, mapenzi yanaonekana ya kawaida, hawezi kusimamisha tena ndoa. Kinachoanza kusimamisha ni kile unachomback up, kile unachomsaidia. Unaona? Kwa hiyo lazima cha kwanza ujue visionary, yani huyu mtu anayenitafuta huyu ana vision gani, ana maono gani? Kama umempenda, usiulize maono kila mwanaume. Kama umempenda, unajua huyu kabisa, lazima uulize kwanza vision. Anakwambia mimi bwana na maono ya kuwa mfanya biashara. Angalia ndani, je, hiki cha biashara ninaweza nikakihandle? Mimi nataka niwe labda mchungaji, mimi ni polisi, mimi ni askari, mimi ni nani? Hata kama na sura nzuri kiasi gani, lakini lazima ujue vision, ana maono gani? Kwa sababu yale maono ndio unayoenda kumsaidia. Usije ukamkubali mwanaume yote ambaye hana maono, mtaenda kugombana, kwa sababu anaweza akakulazimisha kufanya kitu ambacho. Kwa jambo la kwanza lazima vision, vision. Alafu jambo la pili ambalo unatakiwa ujue kutoka kwa mwanaume, lazima ujue imani. Imani, anamwamini nani? Ameokoka? Ni kweli ana sura nzuri, maono yetu yanafanana, lakini je, anayo imani? Sasa mabinti zetu wamwangaliagi imani. Ukimpenda tu anavuta bangi, unasema tutabadilishanaga mbele kwa mbele. Nikwambie, shetani akishapiga imani yako, huna uwezo wa kufanya chochote. Na mwanaume yoyote original wake lazima awe na Mungu. Kwa kama yule Mungu aliye naye ndiye atakuwa Mungu wa watoto wako na ndiye atakuwa Mungu wako. Kama hana Mungu, uwe tayari, anaweza kaenda kwa mganga wa kienyeji, anaweza kaenda wapi. Kwa cha kwanza lazima uangalie imani ya mtu, imani yake. Je, imani yake na ya kwangu tukiziunganisha zinaweza zikazaa kitu gani? Imani. Ukiona imani iko tofauti, achana naye. Imani, kwa sababu imani ndio imekufanya wewe pako kukawa hivi, na imani ndio itakayokufanya uwe vile utakavyokuwa baadaye. Kwa akija mtu mwingine ambaye anaweza kaiharibu imani yako, maana yake anaharibu wewe kuwa nani baadaye. Kama tu ulivyo leo ni matokeo ya imani, utakavyokuwa kesho pia ni matokeo ya imani ulio nayo. Kwa pia mtu yoyote anayekuja kwenye maisha yako lazima ujue imani yake na ya kwako vinaliki. Vitu vinavyokuja kusumbua wanandoa wengi ni imani. Unamkuta mtu hajaokoka, hana mpango wa kuokoka kwa sababu ni mtanashati, unamkubalia.
Mnafika ndani mnakaa miezi mingi hapa, sasa sitaki unaenda kanisani. Akikuzuia kwenda kanisani, maana amekuzuia progress uliyokuwa nayo na Mungu, kwa utabaki kwa chini. Penda niendelee?
Ndiyo.
Taendelea kwenye sehemu ya pili ijayo. Subiri kidogo, tunaendelea kwenye sehemu ya pili. Love you. Shalom. Subscribe, comment, share. Tunakuja tena.